Salimu kupitia jina la Kristo Yesu. Basi kwa wakati huu nataka nimzungumzie huyu mtu wa Mungu anaitwa Meshack, lakini kwa jina lake ambalo amefahamika anakuwa anatumia Facebook ni jina la MC Nakupenda, jina ambalo anatumia au anaonekana nalo Facebook, anajulikana kwa jina la MC Nakupenda. Huyu kijana bwana anaishi Rugombo na nadhani nitaongea kwa uchache sana. Anaishi Rugombo ambako alitokea mama yetu Salome, mama Mbarikiwa, na anadai kwamba alikuwa na niko hivyo, ni mtu ambaye alikuwa jirani sana na familia ya mzee Mwampeta, na hata wakati mama alipoolewa basi ndugu zake mama aliishi nao nyumbani kwa mzee Mbarikiwa. Na kama nikifafanua huku vizuri mbele nadhani utanielewa, lakini kwa ufupi huyu kijana huyu Meshack anatokea huko Rugombo, Rugombo alikotokea mama yetu Salome Johnson Mwampeta, ambaye maisha yake, ujue bwana, kuokoka kuna faida kubwa sana. Unapokuwa umeokoka kabisa kabisa, unasema mimi namshukuru Mungu, niko hivi nilivyo, nimeishi hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ukienda nyumbani utauliza nikuwa hivi na hivi. Kama ungekuwa ule wokovu wa kijinga kijinga wa kipumbavu ambao mama alikuwa anatuficha, labda angetuficha kama nilikuwa hivi na hivi na vile, lakini tukaenda kuuliza tukakuta tofauti, hayo hiyo ingetutisha. Lakini kwa bahati nzuri, iwe ni mzee Mbarikiwa mwenyewe, iwe ni mama, maisha yao wameyaweka wazi sana kusema kwamba mimi kama nikukwama nilikuwa nakwama hapa na hapa, nilifeli pale, lakini pale sikufika, pale sikufika. Hata wakati tulipoenda nyumbani kwao, nyumbani kwa mama Mbarikiwa, tuliuliza kila kitu. Mimi katika swala ambalo niliuliza hivi kwamba mchungaji Luka, wewe ndio uliyemlea Salome Mwampeta. Sasa na amesema kwamba mchungaji Mbarikiwa amesema kwamba kabla ya kumchumbia Salome alikuja kwako wewe mchungaji wake akakuuliza kwamba nataka kumwoa binti huyu, unanishaurije na nini? Niliuliza mimi swali niliuliza kwamba mchungaji, naomba niambie, mchungaji Mbarikiwa alipokuja kwako akiwa anataka kumuoa binti yako uliyemlea katika Bwana ambaye ni Salome, uliyemlea kimwili na kiroho, ni sifa gani alikuwa anaziuliza pale? Alikuwa anatafuta sifa za binti wa namna gani? Sifa gani alikuwa anazitaka pale? Basi nikajibu. Kwa hiyo tulikuwa na wakati mzuri wa kuuliza mengi, wananchi walituona, walitupenda, tulikuwa tunaweza kumuuliza kila mtu kwamba Mbarikiwa namjuaje, Salome namjua. Tulikuwa watu zaidi ya 200. Kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo wa kuuliza. Asingeweza kumpanga kila mtu, asingeweza kupanga kijiji kizima, asingeweza kupiga simu Mbarikiwa kwa kila mtu kwamba jamani, mimi nakuja hapo na kikosi kazi, nakuja hapo na wanangu, nakuja hapo na washirika, nakuja hapo naomba wakiwauliza hiki na kile. Tulikuwa na uhuru wa kumuuliza yeyote kwamba tuambie maisha mzee wetu kabla ya kuokoka alikuwaje na baada ya kuokoka alikuwaje, na yanafanania na vile alivyotuambia. Majibu tuliyoyapata tulikuta ni kweli kabisa. Na mzee mwenyewe kama anatuonyesha, anasema kwamba mnamuona yule kijana yule, njoo wasalimie Ali, njoo wasalimie wanangu, njoo wasalimie wao. Akatutambulisha pale akamwambia mnamuona yule kijana, tulikuwa tunaongozana tunaenda kutongoza mabinti, na nilivyookoka walinicheka sana, nikawa nimeokoka, nimekuwa sasa usela umeisha, nimeacha ule usela, matusi, nimetulia sasa. Walinishangaa sana, wakawa wanaona kama nimepotea, lakini sasa hivi mimi walioniona nimepotea ndo mimi hapa. Kwa hiyo ukisema labda unataka umchafue mzee au mchafue mama Mbarikiwa ambaye ni mama yetu, yani unakuwa umechelewa sana. Yani sisi tulikuwa na uhuru wa kumuuliza kila mtu, lakini pia unaweza ukaweka wazi tu kicho kitu ambacho unasema mimi namjua, mimi weka wazi, sema alifanya nini. Acha, unajua yani hakuna kitu kizuri kama kuokoka. Sasa huyu mtu wa Mungu ameandika ujumbe huu, ameutuma private kwa ndugu yetu ambaye ni Shukrani Mpoma, amemtumia Facebook private, na kwa sababu sisi tunajua kwamba uovu na upumbavu wote tunauanika hadharani, hata kama unaweza kufanikiwa maneno mambo kama haya, kila mmoja aje kujua. Ameandika hivi: wewe umemjua Nsajigwa juzi, mimi nilikuwa na Mbarikiwa akiwa na akili timamu kabla ya kupata matatizo ya afya ya akili. Tulikuwa yani kwamba yeye alikuwa alimjua mzee kabla hajapata matatizo ya afya ya akili. Alimjua mzee akiwa Nsajigwa, yani maana yake Nsajigwa ni Mbarikiwa, ila Nsajigwa ni Kinyakyusa, Kiswahili chake ni Mbarikiwa. Anasema nilimjua huyu Nsajigwa akiwa na akili timamu kabla hajawa na matatizo ya afya ya akili. Anaendelea kuongea, anasema hivi: tulimweka jela na tukamtoa jela ili arudi mtaani kumhubiri Mungu ipasavyo. Natoa onyo, mkiendelea na utoto, yani kwamba sisi tukiendelea na utoto, kanisa litabomolewa na kugawa hilo eneo kuligawa hilo eneo kuligawa kwa serikali za mitaa.
Amesema huyo Meshaki huyo wa Rugombo ambaye anadai kwamba anamjua sana mzee kabla sisi hatujamjua. Anasema mimi namjua akiwa anaitwa Nsajigwa, wenyewe mnamjua akiwa anaitwa Mbarikiwa, mimi namjua bwana. Sasa brother, unaweza ukaweka wazi tu hivyo unavyomjua, unaweza ukasema tu weka, yani weka, usimfichie siri. Mbona anasemaga kila siku? Na unaweza ukakuta na najua iko hivyo. Unaweza ukasema alikuwa anatukana matusi. Sisi mzee hakuna kitu ambacho ametuficha, na kurudia kukwambia tena, hakuna kitu ambacho ametuficha, ametuambia kila kitu, maisha yake tumeyajua mpaka Z, alikuwaje, yukoje, aliishije kabla, na tulivyoenda nyumbani kwao tuliuza kwa uhuru kabisa, tuliuza wananchi, kila mmoja tulikuwa na uhuru wa kumuuliza kwamba jamani, huyu mzee mnamjuaje? Hatunamjua huyu. Ah, alikuwa mtukutu, alikuwa na matusi, lakini Mungu wa ajabu, Mungu anabadilisha. Ah, tumejua wokovu upo. Kwa hiyo ukisema vyovyote ambavyo unaweza ukasema yani ukafanya marudio tu, na isitoshe mzee anaongeaga mtandaoni kila siku, ibada zetu zinakuwa live, kama ni kwa habari ya maisha aliyoishi, maisha ya ambavyo alikuwa hawaheshimu ndugu zake, hawaheshimu dada zake, ni mtoto wa mwisho, alikuwa hawezi kuheshimu dada zake, kafirida. Yaani namuita vyovyote anavyojisikia, lakini baada ya kuokoka akastaarabika na akawa hivi ambavyo yuko, na kutufanya sisi wengine sio tu kustaarabika yeye mwenyewe, hata sisi ambao tulikuwa hatufai akatufundisha na tukamjua Mungu kama hivi ambavyo tuko sasa. Brother, kabla ya kufika mbele, kusema hivi kwamba inawezekana umetumia nguvu kubwa kumuonya Mbarikiwa haelewi. Umetumia nguvu kubwa kumuonya na kumfundisha, bado hafundishiki. Mmemweka jela na mmemtoa, bado haelewi, akili yake bado ya kitoto, anaendelea na utoto, bado anafundisha watoto wake waendelee na mambo ya kipumbavu na ya kitoto. Basi kwa sababu haelewi, cha kufanya kanisa mtalibomoa, na mkilibomoa ili eneo la kanisa mtaligawa kwa serikali za mitaa. Na kwa sasa tulivyo na kwa hapa tulipo, hatuwezi kusema kwamba tutakushtaki popote, kwa sababu kama mzee amemshtaki au amelalamika habari ya kuuawa kwa mtoto, yeye ndo amegeuziwa kesi. Sasa iweje mambo kama hayo kwamba tukashtaki tuseme kwamba kuna mtu anatutishia, anasema atabomoa eneo letu la kanisa, alafu akishabomoa atafanya hivi na hivi na hivi. Hatuwezi kushtaki popote, ila sisi kushtaki kwetu, mashtaka yetu tunaita kwa watu kwamba hata kama huko mbele yanaweza yakaja yakafanyika, mtu kama wewe tunakuwa tumekugongelezea kwa muhuri wa chuma kwamba huko mbele vizazi na vizazi vitakapokuja kuja kujua kwamba alikuwepo mtu kama Meshaki ambaye alionyesha ubaya kwa watu wa Mungu. Hebu nisome maandiko alafu niendelee kumchambua mtu huyu na kujua kwamba chanzo cha yeye kuwa mbaya namna hii, kumchukia hivi mzee na kutuchukia kimetokea wapi. Mtanielewa? Na yeye mwenyewe atakapokuwa ananisikia atasema, ah, huyu ameyajuaje haya? Ameyajuaje? Mbona amekuja Kikosi Kazi 2016 na mimi upumbavu ulifanyika kabla ya hapo, ndio kwamba najua, ila tunakuwa sisi hatuongei, sio maroporopo kama mnavyotuchukulia kwamba sisi tunaongea kila kitu. Ah, sisi sio maroporopo. Msituvunjie adabu, msituvunjie heshima. Sisi hatuongei kila kitu, tunaongea kwa wakati, yani tunaongea on target. Kwamba kama hapa nilikuwa najua upumbavu huo, lakini kwa sasa ndo wakati, sasa ndo muda mwafaka wa kuweka hadharani. Hebu nisome kwanza maandiko katika Wafalme, Agano Jipya na Agano la Kale, alafu niendelee kuchambua upumbavu anaofanya Mesha. Na nikiwa kabla ya kusoma maandiko, ninaweza nikasema kwamba kwa sababu mmemshauri Mbarikiwa shauriki, brother, mbona kazi ndogo? Wewe jenga kanisa, yani nyosha mapito ya Bwana, mwelekeze, yani mwelekeze, sio uongee tu unatoka unajua Mbarikiwa, yani ongea, una mifano hai. Ukimwambia kanisa nitakiwa kuwa hivi, onyesha la kwako mfano. Mbona wewe amekushinda? Najua mengi dogo na jamani, nitasema na ambayo sio ya kusema. Nasoma Wafalme wa Kwanza sura ya pili, nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamusia Sulemani mwanaye akisema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari ujionyeshe kuwa mwanamume. Aise, asante. Uwe hodari ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yako, wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa njia ya kweli, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote. Akasema, na zaidi ya hayo umejua alivyonitenda Yoabu mwana wa Seruya, yaani alivyowatenda majemedali wawili wa majeshi ya Israeli, Abneri mwana wa Neri na Amasa mwana wa Yetheri, Ambao aliwaua na kuimwaga damu ya vita, na kuimwaga damu ya vita wakati wa amani, akautia damu ya vita mshipi uliokuwa viunoni mwake na viatu vilivyokuwa miguuni mwake. Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako. Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako. Mimi sikuelekeza, lakini ufanye kama ilivyo hekima yako. Wala usimwache mvi zake zishuke ahela kwa amani. Usimwache mvi zake zishuke ahela kwa amani. Huyo ni Daudi anamwambia mwanae Suleiman kwamba umejua alichonifanya huyu mtu wa Mungu, umejua alichonifanya yule, lakini na wewe kwa sababu ni mtu wa akili usimwache mvi zake zishuke ahera kwa amani. Sasa sijajua Daudi alikuwa anafanikiza nini kwa mtoto wake. Hiyo nimeishia hapo. Timotheo wa pili sura ya 4 nasoma mstari wa 7. Anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote, na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Na kuja mstari wa 14 anasema, Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Aliyapinga sana maneno yetu. Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, lakini Bwana atamlipa sawasawa na kazi yake. Ila na wewe mwanangu ujihadhari naye, lakini pia Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Hapa ni wakati ambao Timotheo anamwaga mwanae, nani? Paulo anamwaga mwanae Timotheo, na katika kumwaga anamwambia, mwanangu uwe makini na mtu yule alionyesha ubaya mwingi kwangu, lakini Bwana atamlipa sawa sawa na matendo yake. Kwa hiyo sisi hatuna cha kukufanya, hatuwezi kukushtaki kwa sababu kama mzee ameshtaki kwa habari ya matata ya kuoa kwa mtoto, utata aliokuwa nao na akapiga kelele na ameshtaki, lakini yeye amegeuziwa kesi, ndio ameshtakiwa, na mpaka sasa mambo yako hivi yalivyo. Kwa hiyo hatuwezi kushtaki, tunajua hata tukishtaki bado tunajua mambo ni yale yale, mziki ni ule ule. Sasa mtu kama huyo anaweza kupata wapi ujasiri wa kusema hayo ambayo ameyasema? Kama ambavyo nimesema kwamba wadogo zake Mesha wameishi na mama ndani nyumba moja baada ya mama kuolewa, kwa sababu walikuwa ni watu ambao ni majirani, wameishi pamoja huko Rugombo, ni familia ambazo ziko karibu sana, ni kama ni watu ambao wanapendana kwa namna moja ama nyingine. Sasa wakati mama alipoolewa, ndugu zake Mesha watumbo waliishi na mama nyumbani. Pia kuna wakati ndugu zake Mesha, ndugu zako Mesha, ndugu zako waliishi nyumbani kwa Mbarikiwa. Ni hiki kwamba mbona unasema tu haya? Wewe unasema kwamba umemjua Mbarikiwa akiwa, yani umemjua Mbarikiwa akiwa anaitwa Nsajigwa, sisi tumemjua akiwa anaitwa Mbarikiwa, na sijui sasa tofauti yake wewe sijajua unaongea hivyo kwamba sijajua. Ila umesema kwamba wewe unamjua akiwa anaitwa Nsajigwa. Sasa sisi tumemjua akiwa anaitwa Mbarikiwa, wewe umemjua zamani akiwa bado hajawa na shida ya akili. Nadhani alipokuwa anaishi na ndugu zako alikuwa bado akili yake ilikuwa, sijajua hapo umemweka ni wapi wakati huo, sababu alikuwa mchungaji, na sijajua hapo alikuwa wakati akili yake imeshakuwa mbaya, yani ameshakuwa na shida ya afya ya akili, au sijajua ilikuwa ni wakati gani. Lakini aliishi na ndugu zako, waliishi vizuri na lengo lake ilikuwa ni kuwasaidia. Lakini sinashangaa sasa, nashangaa ujue kwamba tunajua, hatuongea lakini tunajua. Sasa mbona usemi yale ambayo ndugu zako walikuwa wanayafanya yale? Mbona usemi? Ukitaka niseme mimi nitasema. Mbona usemi? Mbona usemi ila kuvaa kanga moja? Mbona usemi? Unajua bwana, usitake tuongee mengine ambayo, usitake tuongee mengine ambayo sasa unatuchokonoa. Wewe ndio umetuchokonoa, wewe ndio umetuchokonoa, wewe bwana mkubwa ndio umetuchokonoa. Mbona uyasemi hayo? Wewe si ulimjua Mbarikiwa kabla? Si ulimjua Mbarikiwa kabla hajaitwa Nsajigwa? Sasa wakati fulani mzee aliishi na ndugu zako nyumbani kabisa wakati ameshaoa, na akijua kabisa kwamba watu hawa na niwasaidie, kwa sababu sasa sisi ni ndugu, sisi ni wao, tumetoka pamoja, sisi ni wao. Mbona usemi zile jitihada za dada zako, zile jitihada za dada zako kwa mzee, mbona usisemi bwana? Tunajua. Mbona usemi zile jitihada walizokuwa nazo ndugu zako? Mimi simtaji ni nani, sitaji jina. We unajua. Mbona usemi hayo? Mbona usemi bwana? Acha kutukera, unatuchokonoa wewe mwenyewe. Tutasema na ambao sio ya kusema. Mi nauliza tena, mbona hiyo usemi? Mbona hiyo usemi ya kutoka kuoga na kuvaa kanga moja mbele ya mzee? Mbona usemi bwana? Jamani, sasa Sisi tunajua mengi, tumenyamaza tu, tumeacha hivyo yalivyo, lakini tumenyamaza kimya. Na kuna watu waliwahi kusema mimi hiyo tulikuta sisi Rugombo wakati tumekuja tulivyochunguza taarifa za chini chini. Kuna watu waliwahi kusema kwamba wewe ulikuwa unataka mzee aoe, yani aoe mmoja wa ndugu zako. Mimi ndugu zako siwajue, dada zako siwajue. Sasa kuna mtu alisema kwamba chuki ya huyu kijana ilitokea pale ambapo ndugu zake na dada zake, ndugu zake wa tumbo moja waliozaliwa nao, alitaka waolewe na Mbarikiwa, yani shauku yake alitaka waolewe na Mbarikiwa. Baada ya kuona ile imegoma, basi ndo akainua visa ambavyo havieleweki eleweki vinakoanzia. Na mimi nakuja kujumlisha, naweza nikahisi kwamba labda inawezekana kweli, kwa sababu zile, mbona wewe unasema mengine, unasema unasema, ila hiyo ya ndugu zako kuishi mzee akiwa anataka ana nia nzuri kabisa ya kuwalea. Kwa hiyo mzee pale angekuwa hajaokoka, angekuwa kichwa maji, angenasa. Sasa mimi ninaweza nikajiuliza, mimi kama Sifa, naweza nikajiuliza kwamba labda pengine uliyajenga na ndugu yako kwamba nenda kwa Mbarikiwa akamtege tutoke wazi wazi tuseme hivi, lakini mtego labda ulishindikana, mzee aliufyatua. Mtego ulitegwa, mtego ulitegwa ukafyatuka, malengo ya kufanikiwa labda ndio kisa cha uchungu huo na kisasi hicho, kama watu wa Rugombo ambavyo, hiyo sikusema mimi, ni watu wa Rugombo walisema kwamba huyu kijana kwa uchungu na namna alivyo na kwa hasira alizonazo na kisasi alichonacho, inawezekana kilianzia pale. Walisema watu wa Rugombo, kauliza watu wa nyumbani kwenu. Sasa ukitaka niwaulize, ukitaka kuniuliza mimi ndio ujue kwamba nayajua au tunayajua, ila tunanyamaza tu. Sisi tunakupa ruhusa, unaweza kaongea chochote ambacho unakiona kwa mzee ambacho unaona kama cha siri tuficha nini, weka wazi, ongea. Ila na sisi tukitaka tuongee, utaibika wewe bwana. Utaibika wewe bwana mkubwa, utaibika, nakwambia utaibika bwana. Utaibika. Yani hapo nimeongea ni nusu, nimeongea kidogo. Mimi niseme tu kwamba nitaona vizuri, yani furaha yangu itakuwa pale ambapo utasema hayo ambayo Mbarikiwa, yani uweke wazi ambayo unaona kwamba utamharibisha Mbarikiwa, lakini katika kuyaweka wazi utasema, nitafurahi sana kama utasema na hayo ambayo dada zako alikuwa anayafanya nyumbani kwa mama yetu Salome kwa lengo la kuvunja ndoa yake. Na angekuwa hajatulia, angekuwa hajaokoka mzee, basi ndoa ingevunjika. Kwa hiyo ndio ujue kwamba tunajua mengi, tunaweka kabatini, tunayaacha, hatuongei kila kitu, sisi sio maroporopo, lakini kutuchokonoa hakuongea tunajua. Mtu anasema yeye dada anaongea amezi mate anaongea huyo, kuongea. Mimi kuongea naongea. Na mimi najijua. Yaani mtu asijitokeze tukajua kwamba dada anaongea tu bila kujiona. Mimi naongea, alafu najua kwamba naongea. Kwa hiyo hapa sijaongea, nimetune tu nikwambie kwamba Bwana Mesha, flash yako tunayo, mambo yako tunayo, habari zako tunazo, habari za kisasi chako tunazo, tunajua kimetokea wapi, kimeanzia wapi, na tunajua nini lengo lako. Kwa hiyo kwa ufupi mimi naweza nikaishia hapo, ila niseme hivi, Bwana, ukitaka mimi ninyamaze, ukitaka mimi nikuone wewe kweli ni mtu wa Mungu, ni mtu wa kweli, fungua kanisa. Nadhani mbona wewe amekushinda, mbona kanisa limekushinda bwana? Unajua fungua hilo hilo kanisa hilo hilo, sawa. Weka, nyosha, weka misingi ambayo haibomolewi, yani weka misingi imara. Nyosha hiyo injili ya kweli, nyosha mapito ya Bwana. Alafu umuonye Mbarikiwa ukiwa unanyoshea mfano kwamba mimi namuonya mtu huyu nikitaka au kama hivi. Sababu maneno matupu hayalambwi. Wewe mtu gani wewe sasa unamuonya mtu ambao wewe amekushinda? Mbona wewe kanisa limekushinda? Niishie hapo bwana. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyeaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito ya Bwana, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sasa na njia zake nzuri au sana njia zake mbaya. Anaheri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeumizwa au afaye katika Bwana, apate kupumzika baada ya tabu zake. Ndiyo maana neno Maranatha. Amen.